Wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku the DC mwenyewe.
Yep.
Bwana, naona Mwijaku hapa amekuja na kuzungumza pia kuhusiana na Hamisa Mobetto baada ya kufika kule Marekani.
Sawa? Kaka huyu ameamua kutoa neno. Kaka mtu.
Lakini Mwijaku alienda mbali zaidi. Mwijaku yeye bwana, timu Zari wanasema kwamba Hamisa Mobetto bwana anapiga hatua kubwa lakini hastui.
Okay, atetemeshi watu. Ni kwamba ameenda Marekani akihisi kama vile atakuja atatrend. Atakuwa mtu wa kuongelewa kuliko watu wengine Tanzania, lakini yeye hakwenda kwa mchongo huo jamani. Mtu unajua umeenda Marekani, hajaenda kula bata, ameenda kwa kuna nini madili yake huko ya Belea na vitu vingine kama vile. Lakini sasa tunasema kwamba ameenda kula akijua anaenda asisafiri mtu. Yuko free, anasafiri, anafanya nini, anafanya michongo kama kawaida. Lakini bado watu wanaona kama vile huyu anataka kumzima Zari.
Lakini vile vile unajua ukifika kwenye nchi za watu kama zile, kwanza unatakiwa utengeneze watu wenyeji, uwe na connection.
Okay.
Ukiachilia mbali na Belea, wanasema bwana tutafute kitu kingine,
Ukiwa mjanja lazima ufanye hivyo kwamba huku hivi naweza kupata mchongo nikapata hata ubalozi mwingine au hata kitu kingine. Unajua ile ni nchi ya watu ina vitu vingi sana.
au kwamba tukirudi Bongo turudi na nini kibiashara zaidi.
Yeah. Tumeona huku hivi ya sindoaga zile, yani unaenda sehemu unakutana kuna biashara hii, sema mbona kule kwetu hakuna hiyo issue hii. Yaani inaonekana tukipeleka kule nyumbani tukapata wateja. Ndio hivyo, unaweza hata wanakuambia hata ukisafiri hata mikoani, unaenda unaangalia mazingira yangu mimi naoishi. Hii issue haipo, alafu na kabila huku inapendwa sana. Kwa hiyo nikichukua huku nikipeleka kule naweza nikapiga begi. Kwa hiyo na Hamisa pia wanafanya tafiti za biashara.
Akili kubwa.
Mlango kwa wazi wa maisha ni kuangalia tu kwamba nikifanya hiki nitaboresha zaidi.
Sasa Hamisa Mobetto bwana akaweza kuposti hapo picha katika muonekano fulani hivi amazing, alafu akaja akasema kwamba everything I want is on its way. Baada ya kusema hivyo bwana, Mwijaku ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa hapa kuja kucomment na kusema kwamba Marekani imesimama kukupisha Hamisa Mobetto.
Kwa Joe Biden kabisa pale. Imesimama. Jamaa, upambe mwingine leo ni hatari.
Mwijaku,
Kwa Marekani kabisa, United States of America imesimama kumpisha Hamisa Mobetto.
mbona unaona uhitaji kwa
Kwa urefu kabisa, ili yani tuone kama imesimama. Majimbo yote yamesimama kuanza ku
mbona kama watu tu walikuwa busy tu huku na kule kutafuta maisha.
lazima tu si ana dadake huyo lazima kidogo anachombeza tu ni chumvi, na sisi tuchukulie kama vile ni kweli anamaanisha, sababu tunajua kwamba Marekani haijasimamishwa. Hawajaongelea chochote wa Marekani, wapo kimya na mishe zao, lakini kwamba kuna mtu kaja bana mkubwa sana yule.
Kwa kuna mtu mzito kaingia
Marekani imesimamisha kizembe. Marekani sio kusimama kizembe tu hivi yani. Labda hata ule mtatu unajua kuna watu wanaongea hao wengi kule unakuta hawamfahamu hata huyu ni nani. Hawamjui tu watu kawaida tu. Lakini hadi ujitambulisha, mimi ni star mkubwa kule nchini kwetu, followers wangu ni hapo.
mfollowers yangu hapa.
Wow! Milioni 9, mkubwa sana wewe. Sema, yeah, mimi mkubwa. Okay, unafanya kazi gani? Mimi ni stylish lakini vile vile ni mtu ni msanii, yani na vitu vingi sana mimi. Ni brand influencer, vitu tofauti tofauti yani. Makampuni mengi nafanya nao kazi kama Belea. What? Na Belea? Uko vizuri. Kwa hiyo hapo kidogo naweza kusema kwamba kuonekana kweli hapa ni mkubwa, lakini Hamisa zakatembea akapishana na watu laki, lakini watu wasijui ni Marekani. Labda tokeo tupeleka tu Mtanzania. Na Mtanzania huyo ni mtu ambaye labda kama ni Mtanzania ambaye ameshishi kubongo, lakini kule Marekani wanajifanyaga na Marekani pia. Mzaliwa kule kule, afu ni babangu ni Mtanzania. Anafuatia tu wasanii wa kwao kule kule.
Sasa Mwijaku anasema kwamba Marekani imesimama kukupisha dadake Mwijaku DC uingie. Na vimba huku mimi jamani.
Bimba mzee baba.
Yaani Mwijaku anavimba.
Anafurahia dadake kupewa heshima kule Marekani. Heshima mbona hatujaiona hata wanamsalimia, hata wanamsaluti.
Labda yeye mwenyewe labda Dali alimwambia Hamisa kwamba ni mapokezi yangu huku Mwijaku kiukweli acha kabisa.
Nani? Ni mkubwa sana. Si ya mchezo mchezo.
Mpaka mwenyewe nimeshangaa.
Okay.
Nikajiuliza kumbe mimi na ukubwa wa hivi ila nilikuwa sijijui. Uweza ukajua.
Okay.
Mwijaku bwana baada ya kusema hivyo, Hamisa Mobetto akaja akamjibu kwa kuweka emoji za kucheka sana alafu na kunyosha mikono juu.
Haya bana, bwana ndugu, nimekuelewa. Mimi wamenipisha Marekani. Kitu ambacho si kweli. Marekani gani hiyo unayoiongelea mzee baba?
Sasa kwamba umefanana sana na Nicki Minaj mpaka nimedhani ni yeye, nikaona picha vizuri, kumbe ni wewe Hamisa.
Anafurahia mwenyewe kuta ukimsifia sifia kwa hiyo maneno unafanana Nicki Minaj, yani kama Cardi B, kama Rihanna. Anasema kumbe mimi nafanana na mastaa wakubwa eh. Niko vizuri. Okay.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba I love you so much my beautiful madam Mobeto. Hapa mwingine sasa kwamba Hamisa dada, mbona unatuumiza hivi jamani? Kwa sababu kwamba Hamisa wa Amerika kazidi kuwa mcute sana. Kwa sababu kwamba Hamisa East Africa ni Hamisa Mobetto East Africa Nicki Minaj.
Wa mrembo.
Go mama. Au mwingine anasema kwamba waue hivyo najua Dr. wa mbavu. Jamaa mwingine akaja akasemaje huyo? Karembo kenyewe kweli kweli. Oh my God, this is really amazing. Wanasema kwamba Nicki Minaj wa Bongo, alafu akaweka emoji za makopakopa kama yote.
Nicki Minaj wetu. Hamisa Mobetto wetu. Kiwakilishi chetu hiki. Kivutio cha utalii. One day wakina Rick Ross wanaweza kaja kwa sababu ya Hamisa Mobetto kuja kutalii. Kwa sababu kuna warembo wasema mdada anaonekana yuko vizuri sana Tanzania.
Sasa kwamba huku Khadija Kopa anawanyosha anawaambia yeye kazaa hajanya. Sandra aubirie na awatambue kwamba Sandra aubirie na atawakumbuka alowafukuza yule mama.
Augulie au avumilie.
Aubirie, sijana maana yake. Alikuwa anasema kwamba asubirie, kwamba labda Sandra asubirie na atawakumbuka alowafukuza.
Okay. Sawa. Kwa maana yake Zuchu akishatua pale mama Dangote anasema ningejoga tu ningebaki na kina Hamisa, kina Tanasha, kina Zari, walikuwa ni wastaarabu, lakini sasa Zuchu kananipanda kichwani. Utafanyeje sasa mama?
Hauna cha kufanya. Kwa sababu kwamba waliomdhania huyu mtoto kazi, waliomdharau huyu mtoto kazi wanayo mwaka huu.
Hamisa Mobetto utamsalimia kwa heshima.
Amesema Beto.
Mlionidharau ipo siku mtanisalimia kwa heshima kweli. Uliochukulia poa, ipo siku mtaniona kumbe huyu jamaa alikuwa na kitu ndani kabisa.
Ngasa kwamba Hamisa wake au katika jiji la New York. Mwingine akaja akasema kwamba nitafutie mchumba huko jamani. Hamisa Mobetto akaja akamwambia tangia lini mchumba katafutwa?
Okay. Chumba unajitafutia.
Hautafutiwi.
Hautafutiwi au anakutafuta yeye mwenyewe mchumba. Unaanza kutafutia mchumba huyu hapa. Kwa ni zama za kale hizo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.